Serikali ichague mikoa ambayo itakuwa injini ya kusukuma uchumi wa nchi hii. Hivyo ndivyo wamefanya Wachina kwa jimbo la Jiangsu, kwa jimbo la Fujian. Na sisi hapa Tanzania, mkoa ambao unaweza kuwa ndio mkoa wa kusukuma uchumi wa nchi hii ni mkoa wa Morogoro. Jambo hilo walitambua Wajerumani, jambo hilo walitambua Waingereza, jambo hilo alilitambua baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuwekeze katika mkoa wa Morogoro katika nishati ya maji, mabwawa yote matatu, Kihansi, Kidatu na Mwalimu Nyerere yako Morogoro. Lakini Morogoro ina kila aina ambayo inaweza kusukuma uchumi wa nchi hii. Na pia katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya kuwekeza zaidi ni wilaya ya Kilosa, kwa sababu ndio wilaya unganishi ya reli tatu: reli ya SGR, reli ya Tazara na reli ya kati. Lakini ukichukua ile triangle ya Kimamba, Kilosa, Ilonga, ndipo kwenye utafiti mkubwa wa kilimo. Tukiwekeza katika wilaya ya Kilosa kujenga reli mpya kutoka Dumila kwenda Mkata Station na kuigeuza Mkata Station kuwa ndio kituo kikubwa cha machinjio ya ng'ombe, ili ng'ombe hao nyama hiyo iingie katika reli ya SGR kuja Dar es Salaam kwenye kiwanja cha Msalato, kwenda nje Dodoma, kwenda Dar es Salaam kiwanja cha nje, kwenda nje. Tukiwekeza na kuchagua mikoa michache miwili au mitatu na kuifanya kuwa ndio engine locomotive za kusukuma uchumi wa nchi yetu hii, ninaamini tutapiga hatua kubwa. Na mimi nina imani kubwa kabisa na Wizara ya Mipango, nina imani kubwa kabisa na Tume ya Mipango, na niko tayari kukaa nao tuangalie jinsi ya kuja na mpango mkakati wa kimaendeleo wa wilaya ya Kilosa, jimbo la Kilosa na mkoa wa Morogoro, ili mkoa wa Morogoro ndio iwe Jiangsu ya Tanzania, iwe ndio Fujian ya Tanzania, ili Tanzania iweze kupiga hatua kubwa. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja bajeti hii ipite ili kazi ya maendeleo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan iendelee. Na kushukuru sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana, asante sana.